Jeshi la Polisi mkoa wa Geita linawashikilia watu watatu wa familia moja kwa tuhuma za mauaji ya baba yao mzazi aitwaye Hussein Bundala mwenye umri wa miaka 103. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ACCP Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika taarifa yake kwa waandishi wa habari. Kamanda Jongo amesema tukio hilo la mauaji lilitokea Februari 5 mwaka huu majira ya saa 2 usiku katika kitongoji cha Ihananilo, kata ya Nyamtukuza, wilayani Nyang'hwale mkoani Geita. Amesema uchunguzi wa awali unaonyesha marehemu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu za kichwani, usoni na shingoni. Waliokamatwa ni Yombo Hussein Bundala, mwanamke mwenye umri wa miaka 75, Makame Hussein Bundala, mwanaume mwenye umri wa miaka 53, na Shija Hussein Bundala, mwanaume mwenye umri wa miaka 50. Amesema. Ameongeza kuwa jeshi la polisi linaendelea kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo kwa kushirikiana na taasisi nyingine za ulinzi na usalama ili watuhumiwa wafikishwe mahakamani kujibu tuhuma hizo. Aidha, ameongeza kuwa jeshi la polisi litahakikisha kila aliyeshiriki katika tukio hilo pamoja na matukio mengine ya kihalifu anakamatwa na kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.